Kauli ya waziri wa biashara Moses Kuria kwamba atabomoa makazi yaliyojengwa na maskwota wanaokalia eneo la East Africa Portland huko Athi River, Machakos inatia wasiwasi. Waziri huyo alifichua kuwa ardhi iliyorejeshwa itatumika kujenga uwanja wa ndege wa kwanza wa shehena nchini Kenya. Masuala kadhaa yameibuka kutokana na kauli zake. Mnamo mwaka wa 2020, wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kulikuwa na watu wengi waliofurushwa. Aidha, inadaiwa kwamba baadhi ya kufukuzwa huko kulifanyika kwa njia isiyo ya kibinadamu. Ufurushaji mashuhuri ulifanyika kule Ruai ambapo zaidi ya maskwota 5,000 wanaoishi kwenye shamba la ekari 1,000 za ardhi walifukuzwa licha ya mahakama kuwatetea. Mapema mwaka 2013, maskwota huko Kwale walifurushwa licha ya agizo la mahakama ambalo lilikuwa limeamua kwamba ekari 100 zitengewe maskwota hao. Chini ya miezi miwili ya utawala wake Kenya Kwanza, maactionnaires walibomoa nyumba huko Westlands jijini Nairobi licha ya agizo la mahakama lililozuia ubomoaji huo. Na ikiwa basi vitisho vya Waziri Kuria ni vya kupita, tarajia makabiliano makali kutoka kwa maskwota wa Mavoko. Tayari viongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti wamesema hakuna maskwota kwa sababu ardhi inayozungumziwa ni ya jamii. Zaidi ya hayo, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alisema kwamba wakati Rais William Ruto alipokuwa naibu wa rais alitoa ahadi kwamba hakuna mtu atakayefurushwa kutoka kwa ardhi hiyo. Mtazamaji, masuala ya ardhi yanahisia sana humu nchini, na kila kunapotokea suala la watu kufukuzwa kwa nguvu, maisha na mali ya watu hupotea. Kwa kuwa serikali ya Kenya Kwanza ilikuja na nasaba ya Hustler Nation, wanapaswa kuwa katika nafasi nzuri zaidi ili kuelewa masaibu ya maskini. Serikali ya Kenya Kwanza inafaa kupunguza kasi katika masuala ambayo yanaweza kuwa ya kihisia na kuvuruga serikali kutumikia wananchi. Basi isingemgharimu chochote Moses Kuria kuwaita pamoja viongozi wa jamii hiyo na kushirikiana nao, lakini kujipiga kifua haitakuwa suluhisho la kutatua matatizo ambayo yanawakumba. Kampuni ya saruji ya Portland ina masuala muhimu ambayo yangeshughulikiwa. Kampuni hiyo inahitaji kurudia kwenye faida zake na kuwalipa wafanyikazi waliofutwa kazi ambao wanatatizika na maisha. Ikiwa serikali ya Kenya Kwanza ni ya wafanya biashara, basi wanaweza kununua ardhi hiyo ya maskwota, lakini kwa kuelewana. Serikali iliyopita ilinunua ardhi ya Waitiki kwa maskwota na kujiepusha na makabiliano ya umwagaji damu, na serikali hii basi inaweza kutumika makazi ya Waitiki kama mfano ili kutoa fursa kwa maskwota kupata nyumba za bei nafuu. Lakini mtazamaji, ikiwa kufukuzwa kunafanyika, inapaswa kuwe ndani ya sheria, kusiwe na upendeleo ambapo baadhi ya wanasiasa humu nchini walionyakua ardhi ya umma hawafukuzwi bali wanapewa fursa ya kununua ardhi hiyo. Masuala ya ardhi humu nchini Kenya ni ya kusisimua sana na yanaweza kuchukua mitazamo ya kisiasa, kikabila na kitabaka, hivyo basi kuleta mtazamo hasi katika jamii. Wakati wa kampeni zilizomalizika hivi punde, vikundi vingi vya kisiasa viliapa kutatua masuala ya maskwota, na Rais William Ruto alikuwa katika mstari wa mbele kwa kusema kwamba hadharani kwamba angetoa sehemu ya ardhi yake huko Taita Taveta kwa maskwota. Ikiwa mambo haya hayatashughulikiwa kwa uangalifu, masuala ya ardhi yanaweza kusababisha mgawanyiko humu nchini. Serikali ya Kenya Kwanza inafaa kukanyaga kwa makini masuala ya ardhi ili kujiepusha Na migawanyiko kati ya wamiliki wa ardhi na maskwota. Ningependa sana utoe wazo lako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media, kituo number 1 kote nchini kwa habari, elimu na hata burudani. Nitakuwa narejea na taarifa zingine. Langu jina ni Sylvester Kilwa.